Ya swala la Mbowe na wenzake na watu wa mfano huu. Huyu ndio katika ule ule mkono wako ni wako hata kama umepooza. Ushauri wangu kama walivyoshauri wenzangu, huruma zako zinahitajika zaidi, huruma zako zinahitajika zaidi, na sisi tunaona kwamba mama ni mwepesi wa huruma kuliko baba, na hili jambo zito. Nadhani hikma na busara na huruma zijitokeze kuwahurumia hawa watu, waachiwe wawe huru bila sisi kuingilia katika maneno yetu mambo ya mahakama. Sisi tunazungumza na wewe kama rais. Waachiwe hawa watu wawe huru, halafu tuangalie katika kukosa kwao mara ya kwanza watatulia, wataelewa somo. Ukija kuleta habari nyingine itakuwa ni habari nyingine, lakini kwa sasa tulikuwa tunaomba hawa watu huruma zako mama. Sisi kama viongozi wa dini tunaona hili jambo tulifikishe kwako, tukushauri, tukuombe pia kwamba wafanyie huruma. Huruma ni jambo la maana sana.
Jamii yetu kuna mambo yamekuwa yakiendelea, naomba nizungumzie moja kwa moja tu katika kesi ya ndugu yetu Mbowe. Katika muktadha wa hilo ambalo linaendelea, sitaki kuingilia muhimili wa sheria, lakini kuna busara inayosema kwamba sheria sio mwisho wa kufikiri. Kwa tafsiri hiyo, ningeshauri kwamba busara ya serikali yetu ione namna ya kulishughulikia ambayo italeta afya zaidi kwa mapenzi mapana ya taifa, hata kama sheria inazungumza kitu gani. Sisi viongozi wa dini tunasema hata kama ziko sheria za dini kwa tunasema usifanye hivi, usifanye hivi, lakini pia pamoja na sheria bado kuna busara ya toba na Mungu pia anaachilia msamaha. Kwa tungedhani pia basi kwa namna fulani ikionekana inafaa na kama kuna athari kubwa katika taifa, basi ifike mahali kama kiongozi wetu mkuu ulimalize kwa busara na hekima ambayo itafaa zaidi na kuleta afya kwa jamii ya Tanzania wote kwa pamoja.
Lakini vile vile mmetaja changamoto ya mkengeuko wa maadili. Hii sasa ni kazi yetu sote. Kwa upande wa serikali sisi tunaangalia maadili katika ngazi tofauti. Mashuleni kwa mfano tuna somo tunaliita somo la uraia. Na katika somo lile tunaweka huko mambo ya maadili, mambo ya uzalendo, mambo ya nini kwa wanafunzi. Lakini hata hivyo tunaendelea na mchakato wa kuangalia silebasi yetu. Inawezekana kabisa labda lile somo halijaingizwa vya kutosha. Kwa sasa tutaangalia jinsi la kuweka vya kutosha. Na tumesema tuende na mchakato wa kubadilika syllabus na tusikilize watu. Nadhani Wizara ya Elimu walishafanya mikutano mitatu minne ya kusikiliza watu. Je, syllabus yetu, mitaala yetu ibadilike vipi, masomo gani yaingie? Sasa kabla hatukumaliza hatua za juu, tutarudi kwenu, nitawataka sasa wakae na viongozi wa dini kama hawajawasikiliza, wawasikilize mnasemaje kwenye mitaala yetu, hasa kwenye mambo haya mlio yaonesha mmomonyoko wa maadili, lakini pia mazingira kwa ukubwa wake. Sababu anasema udongo upate ulimaji, si ndio? Ukiwa umaji ndio utaufinyanga vizuri, lakini ukiwa mkavu kufinyanga kwake mpaka uloweke siku mbili siku tatu, na hivyo madonge donge hayayuki yote yale. Kwa hiyo tutaangalia jinsi ya kufanya watoto wetu tuwawahi sasa, tuwekeze sasa kwa mwendo wa baadaye. Lakini hawa ambao sasa hivi ni wakubwa kina sisi, nadhani muendelee kutusaidia tu kusema misikitini, kusema makanisani, kusema kwenye mihadhara mbalimbali, vyombo vyetu vya habari vya kidini navyo viseme kwa sauti kubwa ili tunyooke. Kwa sababu nilipokuwa Ngara kule juzi, Baba Askofu Niwemugizi alikuwa anasema kwenye mmomonyoko wa maadili mauaji yamekuwa mengi na nini. Nikamwambia ni kweli, lakini wanaofanya hawa ni watu ambao wamejiweka mbali na Mungu. Kwa yule ambaye yuko karibu na Mungu hafanyi haya. Kwa tuna kazi sasa viongozi wa dini Kuwavuta watu karibu, wamjue Mungu, wakae zaidi na Mungu ili kuepuka yale mengine ambayo yanatokea na yanafanyika. Wazo langu ni kwamba hebu siku moja niwaandalie mkutano na watu wa TRA. Wawasikie kutoka mdomoni kwenu. Wawasikie mkiomba ule msamaha mnaodaiwa sasa. Nilikuwa nina mahesabu madogo hapa. Taasisi za kidini zinadaiwa kwa mabilioni. Lakini mabilioni yale yamekuzwa na nini? Yamekuzwa na adhabu, yamekuzwa na riba, ambapo kila mkichelewa kulipa riba zinawekwa na adhabu zinakuwepo. Sasa hebu mkae mjadiliane nao, waone uwezekano wa kufuta zile adhabu na riba na mlipe yale ambayo mlikuwa mnadaiwa. Sasa tutoe adhabu na riba kama hatua maalum sasa ya kusema tunaanza upya, lakini nyie mpate na serikali ipate. Tutoe adhabu na riba, lakini kilipwe kile ambacho, halafu sasa tuanze upya. Lakini nataka niseme kwamba haya mambo huko nyuma yalikuwepo, misamaha kwa taasisi za dini, lakini tukazitumia vibaya, tukayatumia vibaya. Misamaha ile ikatumika kuleta mambo binafsi, ikatumika kuleta mambo yasiyotakiwa, ikatumika vibaya. Hakukuwa na uadilifu anaosema baba yetu Sheikh Kabi hapa, haukuwepo uadilifu. Na ndio maana serikali kaona sasa kata msamaha, twende kibiashara. Kwa hiyo tukaeni tuangalie pande zote mbili. Huku tutajengaje uadilifu, huku tutajengaje jinsi ya kufanya kazi na taasisi za dini bila kuwapa mzigo mkubwa wa tozo na kodi. Tukae baadaye tuyaangalie hayo. Taasisi husika zitengeneze mkutano, mkae nao na mjadiliane kwa upana. Mimi nitawatayarisha watu wangu na pengine nanyi mjitayarishe upande wenu ili tukae tulijadili hilo.